Maumivu makali, moyo umejaa huzuni, nipone wapi mie? Poza moyo wangu, safari ya maisha yangu imejaa miiba. Najua mimi ni dhahabu, kipita kwenye moto itang'aa tena. Poza moyo wangu, nionyeshe njia, nahitaji amani. Maisha halisi na Kijumbe Brand, nionyeshe njia, Kijumbe Brand.
Hapa tunazungumza kuhusu maisha na haya ni maisha halisi. Karibu sana popote ulipo, basi tunatambua na tunathamini taimu yako, muda wako kufuatilia maisha halisi. Ndiyo tupo na rafiki ambaye ametuamini sana, ndiyo ameruhusu tuweze kuzungumza safari ya maisha yake. Huyu si mwingine ni Mashaka Mashaka, na jana kuna sehemu ambayo tumekwama. Kwa watu wanasema Kijumbe ukianza tu tunaanza kuogopa. Wacha tusonge mbele zaidi kuweza kujua kile ambacho Mashaka amekusudia tuweze kujifunza zaidi. Naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford. Mashaka amekwama jana akituelezea mshtuko aliopata baada ya kuona vitu ambavyo Mashaka anasema nipo ndani, mlango umefungwa, yani mimi niko bafuni, nasikia milio ya paka, milio ya nyau, yani nasikia vitu vya ajabu. Mashaka anasema nilisikia kizunguzungu. Sasa kwa namna ya hali, namna ambavyo nilikuwa najisikia, siwezi nikakueleza ukanielewa, lakini itoshe kusema kwamba mimi nilipoteza fahamu. Yani ile mimi napata fahamu, natambua huyu ni nani yuko mbele yangu, huyu ni nani anaongea nini hapa. Mashaka anasema nipo hospitali. Mashaka anasema unajua, hapa ndo nimeanza kuona kama mke wangu yupo serious. Lakini kitu ambacho kinanishangaza mimi, sioni ule munkari, yani ile hamasa ya kama mwanzo ya mke wangu kwamba kuleta watumishi wa Mungu, kuleta watu wa kunisaidia, yani watu wa kuomba kama mwanzo. Hiyo sioni. Mashaka anasema sioni kwa sababu unajua kuna mtu unaweza ukaishi naye ukamjua kwamba huyu ni mtu wa namna hii, huyu ni mtu wa maombi, ni mtu wa kanisani, au ni mtu wa kwenda msikitini. Yani kuna mtu unajua kabisa huyu bwana, yani wanasema wale ambao wanasema mimi bwana ni mtu ambaye ni mcha Mungu. Yes, wote tunamcha Mungu, lakini kuna yule anasema kwamba huyu fulani hapendi maongezi ya ajabu ajabu, ni mtu ambaye anaipenda ibada, ni mtu ambaye anapenda kusali. Kama ni Mkristo anasema huyu anapenda kanisani. Kama ni Muislamu anasema huyu anapenda msikitini, yani ni mtu ambaye anapenda kusali muda wote. Kwa hiyo unajua kuna mtu namzoea yuko hivyo. Kwa Mashaka anasema hii ndio namna ambavyo mimi nilimzoea mke wangu. Kitu kidogo tu lazima aanze kuomba. Lakini hiki naona sasa hakipo kwake. Hata haombi tena, haombi tena, yani sio muombaji tena. Mashaka anasema kwa hiyo nyakati hizi ambazo niko hapa sasa mimi napata fahamu. Mashaka anasema wako ndugu zangu hapa. Swali la kwanza ndugu zangu wananiuliza unaendeleaje? Yani ninaendeleaje? Mashaka anasema mimi sifahamu.
Mashaka anasema kwa hali ya kibinadamu, hali ya kawaida, najaribu kueleza vitu nilivyoviona. Kati ya hawa ndugu zangu, mmoja akaniambia mpaka sasa bado mnaamini mambo kama hayo? Eti shemeji, mpaka sasa bado mnaamini vitu kama hivyo? Sijui mauzauza, sijui tuchukue maji, sijui mwagia maji ndani, sijui yakate mambo ya mapepo, bado mnaamini? Yani wanamwambia mke wangu kwa sababu wanamwamini mke wangu ni mtu wa makanisani. Kwa hiyo nao baadhi ndugu zangu wanaamini huko kanisani, yani kama ni kupoteza muda tu, yani ni kama kwenda kupiga tu kelele. Kwa hiyo ni kama wanamdhihaki, wanaamini pengine mimi kuja kwangu hapa, stori yangu hii kusema kwamba mimi nimeona vitu vya ajabu, nimesikia nyau wanalia ndani. Mashaka anasema hakuna anayemueleza akanielewa. Tena wasomi hawa, watu ambao wana mambo yao wanayafanya, yani unamwambia vitu kama hivyo, unajua hakuelewi. Nyau umefunga mlango, unasikia paka analia, paka ndo amefanya ukaanguka, ukapoteza fahamu. Mbona mnaongea vitu ambavyo havimuingii mtu akilini? Na ndio maana mpaka sasa hujaonekana ugonjwa wowote, yani vipimo vinafanyika, hujulikani unaumwa nini. Mnaenda kuleta mambo yenu mnaita sijui mambo ya kiroho, mnaleta huko hospitalini, gharama mnalipia tu hapa, kitanda bure. Sasa bro, unaumwa nini? Kaka, unaumwa nini? Ndugu yangu ananiuliza. Nikamwambia mimi sifahamu. Nachokijua mimi niliona vitu vimenitisha sana. Nafikiri tangu hapo sikujua niko wapi zaidi, nilikuwa nasikia mwangwi tu, nasikia watu, nasikia milio tu, kelele za paka, lakini sifahamu niko hata wapi. Hapa ndo nimefungua macho, ndo ninawaona. Mashaka anasema nyakati zote nazungumza, mke wangu yuko kimya tu, sijui. Mashaka anasema kwa sababu ni kweli niko hapa, ninaumwa nini? Hata ukiniuliza naumwa nini, sijui. Yani mimi sina nachoumwa. Nilielezwa tu hapa niliposhauri kwamba ninapofika nyumbani nipate muda wa kupumzika, pengine kuna kitu unafikiria. Nikamwambia hapana, yani kwamba kuna kitu unawaza sana. Sasa kwa nini nipo katika hali kama hii? Ndugu zangu walishangaa sana. Mke wangu naye pia hata kunieleza chochote zaidi ya kusikitika, zaidi ya kuumia. Ndio Mashaka anasema niliruhusiwa kutoka hapa hospitali kurudi nyumbani. Sasa ninakaa hospitalini natibiwa nini? Kwa sababu sina nachoumwa. Sina nachoumwa. Yaani mimi sina. Ukiniambia ni mguu, ni mkono, ni kiuno, ni mgongo, ni tumbo, ni kichwa, wala hata siumwi hivyo vitu. Nikaruhusiwa nikarudi nyumbani. Mashaka anasema ndugu, watu wa karibu walikuwa wanashangazwa sana na hali hii. Mashaka anasema imekuwa sasa ni endelevu, poteza fahamu. Mashaka anasema ninakuwa na mfumo kama wa kuona, yani kama wa kuota. Yani ninahisi ile sauti na muhisi ubinti yupo karibu yangu, basi nikishahisi hivyo napoteza fahamu. Ndio. Mashaka anasema hali ilizidi kunitesa. Nakumbuka ni ile ambayo ilikuwa inanisumbua kwelikweli na nitesa. Muda ukazidi kusogea. Mashaka anasema nakumbuka Kati ya hawa wadogo zangu, yani hawa ndugu zangu, yupo mmoja alipata baraka pia na yeye kuwa na mke. Mashaka anasema huyu ndo alitushangaza sana. Yaani baada tu ya kufunga ndoa, Mashaka anasema nakumbuka zilipita kama wiki mbili, mke wake alikimbia. Sasa unajua sisi hawa ndugu zangu ambao wengine kama watatu wao wadogo zangu wao wamesimama kwenye mishemishe zao. Tuliobakia wote ni wale ambao tuseme ni wasimamiaji wa vitu vya kaka yetu. Lakini hawa watatu wanatushangaa sana sisi. Kwani kuna nini? Mashaka anasema huyu hata bora na mimi, huyu nakumbuka imezidi sana, sijui ni wiki mbili, mke wake amekimbia nyumbani. Kesi kubwa kweli kweli. Familia inakaa, tunazungumza. Mwanamke anasema siwezi kurudi. Mwanamke anasema usiku mimi nimeshamueleza mume wangu, naona hanielewi kwa sababu hapitii changamoto yeye. Usiku mimi ninaingiliwa. Usiku mimi na mavitu ya ajabu yanakuja yananiingia. Yaani mavitu ya ajabu yanashiriki na mimi, yanakutana na mimi kimwili. Mashaka anasema huyu mwanamke amelalamika, analalamika, hawezi kurudi mpaka pale ndugu yetu ama ndugu wangu atakapoweza kufanya hatua nyingine, kuchukua hatua. Mwanamke huyu amekuwa akilalamika sana. Lakini ndugu yangu yeye, kwa mujibu wa huyu mwanamke anasema wala hata hajigusi. Anamwambia tu ni ndoto, ni ndoto. Mashaka anasema mbaya zaidi huyu ndugu yeye anasema yani haoni kama, yani haoni. Huyu mwanamke anamwambia sasa umenioa wa nini? Yani kwa sababu hata haoni kama ana muhimu kwenye maisha yake. Mashaka anasema malalamiko kama hayo na inaonyesha na siri kubwa kweli kweli. Kikao kipo hapa. Nakumbuka tulimuuliza kwani ni nini? Ndugu zangu wao wengine watatu wakawa wanamuuliza ni nini shida? Kwa nini mwenzako ananungunika, mwenzako anapitia changamoto? Au una support hivyo vitu? Mashaka anasema haitoshi kusema, yani wote ambao tupo na vitu ambavyo tunavisimamia, hakuna hata mmoja mwenye amani na hizi mali. Ndiyo Mashaka anasema mimi ni mtu ambaye vinakuja vinaondoka, yani wanasema kwa lugha nyingine sometime yes sometime no, yani ndio nipo, kuna saa sipo, yani hivyo. Mashaka anasema kati ya hao watatu mmoja katika ndugu zetu akasema hapana, sasa ninaanza kupata fahamu, ninaanza kujua hapa kuna shida, hapa kuna shida. Ndio Mashaka anasema unajua wazazi wetu sisi wote wame, nakumbuka alianza mama kufuata baba pia, yani wote wamefariki vifo vya kushangaza sana, hivi vya kutatanisha. Mashaka anasema huyu ndugu yetu akasema hapana, Lazima kuna jambo, lazima tuangalie nini kinatakiwa kifanyike. Mbona hali zenu zinanitisha? Mbona matukio yenu mimi yananitisha sana, matukio yenu? Mashaka nasema ndugu yangu huyu alisema lazima tufanye jambo, kwa sababu sasa si kawaida tunamsikiliza. Tupo kwenye kikao. Kwanza tunaye mjomba wetu, tumlipie nauli aweze kuja, aweze kufika. Ndio. Akishafika tuweze kumwambia kila kinachoendelea. Mashaka anasema tulimsapoti ndugu yetu kwa kutoa mawazo, kwa sababu anasema mtu mzima akiwepo hapa pengine tunaweza tukapata jambo. Mashaka anasema kwa hiyo tulitawanyika hapa, lakini hali yangu ilizidi kuwa mbaya. Hali ilizidi kuwa mbaya kwangu mimi. Sasa sio kupoteza fahamu, miguu ilianza kujaa. Yaani miguu inavimba, miguu imevimba kweli kweli. Mashaka anasema kiutani utani, yani nazungumza haya, yani unaweza kusema kama utani utani, lakini miguu imejaa, nashindwa hata kutoka ndani. Ndio. Sasa ninaumwa. Ukiniambia ni wapi ninaumwa, nitakwambia ni hapa. Nitakwambia ni miguu inawaka moto. Ukikanyaga chini hivi unasikia kama kuna vitu vinachoma choma. Ndio. Unataka tu iweke juu, lakini imejaa. Ukikanyaga chini tu unasikia kama kuna vitu vinakutoboa toboa kwenye unyayo. Mashaka anasema nilikuwa nateseka sana. Sasa hapa mimi mke wangu yeye anatoka kwenda kwenye majukumu, na ni biashara hizi ambazo ni moja biashara ambazo kaka yetu aliziacha. Kwa mke wangu anasimamia pia. Kwa nyumbani mara nyingi yuko mtu ambaye kama msaidizi yuko hapa ananitazamia ili maisha yaweze kuendelea. Mashaka anasema haya. Mashaka anasema yuko mtu hapa amekuwa akinitazamia, akinitazama. Ndio. Mashaka anasema sasa nakumbuka, unajua mara zote niko hapa, kwa hiyo kuna kulala kuna kuwa na muda mwingi sana, iwe ni mchana iwe ni usiku, kwa sababu sina nachokifanya, sina napokwenda. Mashaka anasema nakumbuka mchana nikiwa nimepumzika. Mashaka anasema niliota ndoto. Ndio. Mashaka anasema nikiwa niko nimepumzika hapa majira haya ya mchana, kwa sababu majira yote mimi ni kunyanyuka na kulala, sina kingine ninachokifanya. Mashaka anasema nikiwa nimepumzika majira haya mchana, nakumbuka nikaota ndoto. Mashaka anasema nimemuota na kumuona huyu mwanamke, binti aliyekuwepo hapa ndani. Mashaka anasema nakumbuka amefika akiwa ameshika pete, anatabasamu sana, anatabasamu kweli kweli. Mashaka anasema sasa mimi siko tayari kufunga naye ndoa, kwa sababu kwa namna ambavyo amekuja, hii ni ndoto, amevaa gauni jeupe, ameshika pete. Mashaka anasema nakumbuka alipofika tu hapa anatabasamu. Mimi nikamwambia siko tayari, mimi nina mke wangu, tena ni muombaji, ni mwanamke ambaye anampenda Mungu. Mashaka anasema huyu binti akaniambia wala hata, Anacheka kweli kweli, hakuna chochote. Tumeshamaliza kila kitu. Kazi kwetu imekuwa rahisi sana. Mimi ndio mwanamke nilichaguliwa kwako, ndio mwanamke wako, ndio mwanamke wa maisha yako. Mimi ndo halali kwako. Mashaka anasema sasa akawa ananyanyua, nikamwambia hapana, sio wewe. Akaniambia lazima unirithi, ni mimi. Mimi na wewe tuna ushirika, lazima unirithi. Mbona kaka yako aliweza? Nyie ndio mnajifanya kuoaoa, mbona kaka yako aliweza? Ni mimi tena, nina wivu kweli. Mashaka anasema nikamwambia hapana, sasa hii ni ndoto, yani tunapambana kwenye ndoto. Namwambia hapana. Mashaka anasema nakumbuka akanyanyua mkono wangu wa kushoto, ananyanyua. Nikamwambia hapana. Najaribu kushindana naye, na uweka chini, ananyanyua zaidi. Hapana, tafuta kidole anivalishe pete. Nikamwambia, akaniambia ni mkono huu huu lazima. Mashaka anasema ananyanyua mkono, nikamwambia hapana, najaribu kuushusha chini. Sasa yale mashindano, yani ile vuta ni kuvute. Mashaka anasema ni mchana huu, hii ni ndoto, ninapiga kelele, nasema hapana. Sasa wakati nasema hapana, naweka ule mkono ndo naupiga kwa nguvu kwenye kitanda, hapana, yani najaribu kuchomoa, maana yeye anajaribu kuvuta kwa nguvu ili aweze kunivalisha ipete. Mimi napambana kuweka chini. Mashaka anasema kumbuka huyu mwanamke, huyu binti akakasirika. Sasa alipokasirika, alivyopanua kinywa chake, nikawa naona kama kuna wadudu, yani kuna wadudu. Unajua wadudu wanao yani wadudu wale wanasema sijui ni nyungu nyungu, wadudu wale wanajisokota sokota. Yes, Mashaka anasema nazidi kuchanganya. Mashaka anasema nakumbuka, yani ninashtuka kwa sababu vurugu, yani vuta ni kuvuta mkono na upigiza kwelikweli kitandani. Mashaka anasema hii ni ndoto, lakini nakumbuka alifanikisha kwelikweli kwa nguvu sana. Mashaka anasema akawa ameweka ipete. Sasa Mashaka anasema mimi ninashtuka kwamba toa toa. Kumbuka anacheka, lakini mdomo wake, yani baada ya kuweka pete sasa hii akaanza kucheka kwa sababu mwanzo ulikuwa kama amenuna na amekasirika, yani mdomo huko, kinywa kiko wazi, kuna vitu vinatoka mdomoni vinaanguka hapa kwenye godoro. Sasa vinajifinya finya, wadudu wale wanajifinya finya. Mashaka anasema nashtuka mimi, napata fahamu, yani nashtuka ile. Dada ameshafika hapa na dada ananieleza, dada ananiambia, samani umepiga sana kelele, ni nimekuja kukusaidia na shindwa kwa sababu naona unapiga piga kitanda. Nauliza tu baba, kuna shida ni nini? Nimechanganyikiwa. Pole pole baba, pole. Mashaka anasema binti ananipa pole. Mashaka anasema nimeshtuka hapa, kidole nikiangalia hakina pete. Sasa iko wapi? Nikaangalia hapa kitandani, wale wadudu si waone. Nakumbuka dada akaniambia tu pole pole baba, nikusaidie nini? Mashaka anasema kuna maisha na kuna mateso. Kwangu mimi hani mateso kabisa. Mashaka anasema nakumbuka ulifika wakati nilimpigia simu ndugu yangu Yule ambaye alisema mjomba atafika nimuelezee hali ilivyo, akaniambia mjomba anafika, lakini mjomba amepata changamoto. Ungekuta ameshafika na anatuahidi atafika, lakini nauli ya kwanza ameshakula. Mjomba amepata changamoto, anasema ameumwa, kwa ametumia ile pesa kwa ajili ya matibabu na vitu vidogo vidogo. Mwingine naye atume, kwa sababu anakuja kwa ajili ya kuzungumza na kutusaidia wote. Sasa kila siku nitume mimi tu, nitume hela mimi tu, na nyie mtume, kwa sababu hela ya kwanza mimi nimetuma, na hali yake akala ile pesa, unajua tena kijijini huko, lakini anakuja. Mashaka anasema, nakumbuka Mashaka anasema nipo hapa, nilipata nafasi ya kuzungumza na ndugu wengine, nikawaeleza hali halisi kwamba nateseka sana, hali yangu kila siku inazidi kuwa mbaya. Nilipata nafasi ya kumwambia na mke wangu kwamba hali yangu ni vile tu ushindi nyumbani hapa mchana hupo, lakini siko sawa, sipo vizuri, hali yangu si njema. Mashaka anasema nilishangaa sana. Mambo mengi kwa mke wangu nimeona amebadilika. Kwanza anakunywa pombe na alikuwa hanywi pombe. Sijui mwanamke anachelewa kurudi huyu, tofauti na mwanzo. Mabadiliko makubwa nilianza kuyaona. Mashaka anasema huyu binti hapa alikuwa ni binti mwenye kunihurumia sana. Nakumbuka siku moja huyu binti aliniambia kitu. Akaniambia, sijajua lakini bosi, mimi naona hapa kuna kamchezo. Ungekuwa kwetu tungekutazamia, tungekupa tiba. Vitu ambavyo unaviongea kila siku, unavyoshtuka shtuka unaongea vitu, inaonekana kuna watu wanakuchezea. Nikamwambia, mimi kunichezea? Wewe unajua hivi vitu vipi? Mbona ni binti mdogo? Mashaka anasema huyu binti akanieleza kwetu, akataja mkoa huko kusini, akaniambia hatukubaliki kuchezewa hivi. Navyoona kabisa si mambo ya hospitalini haya, mambo tu ya kitaalamu haya. Si unaona kwa mfano kama hivi miguu utoki tena bosi, ndio dalili zake. Watu kama hao ni watu ambao wanataka kukuchukua. Mashaka anasema nilishtuka. Akaniambia kwetu pia mimi na mjomba wangu ilikuwa hivi hivi. Walikuwa na mambo ya kugombania gombania vitu hivi, sijui mambo ya urithi, sijui mambo ya nini. Basi kumbe hizo mali hizo zilikuwa ni za mambo haya, mambo fulani ya giza, yani ni mambo ya ushetani. Kwa hiyo sasa hakuna hata mmoja alifaidi hata kimoja. Kwa mimi ninaona kabisa kuna watu watakuwa wanawachezea kwenye hii nyumba yenu hapa. Mashaka anasema ubinti alinitisha sana. Nikamwambia unajuaje haya? Bosi, nimeshakueleza dalili zilikuwa kama hizi. Mwisho mjomba akafariki. Yaani tupo tu huko nje tunaosha sijui vyombo, tunasikia tu shangazi anapiga kelele, tayari mjomba kafariki. Yaani Unaweza kusema kiutani utani, ukakaa hivi, sijui mguu, sijui unajaa, sijui mara ganzi, sijui mara he unalala, mara he unaongea vitu havieleweki, mwisho unanyamaza kabisa. Wanakuzika pale, wanachimba shimo na kuzika. Unaniamini? Unaniamini? Utanipa hela ni mnipe nauli niende kwa bibi? Hata nikamleta hapa bibi, atafanya mambo yake hapa, kila kitu kitaisha. Mashaka anasema nikamwambia wote nyinyi ni wachawi. Sasa wewe bibi yako, wewe hamna hata afadhali, kwa sababu bibi na wewe wote nyinyi mtakuwa nyinyi wachawi. Mashaka anasema changamoto hii ilianzia hapo, kuto kumwamini na kuwa mzito kwelikweli. Nikamwambia wote nyie ni hivyo, wote nyie hamna chochote. Mashaka anasema nakumbuka sana nyakati hizi, nyakati ambazo niko hapa. Binti ananielezea haya. Nakumbuka siku zilisogea, mke wangu hana habari na mimi kabisa. Naikumbuka hii siku binti akaniambia, bosi, mimi naomba nikusaidie, usikasirike, usinifukuze. Nimeona nilimshirikisha mama, mama akaniambia yuko busy sana, lakini bosi, mimi utanisamee, nimefanya maamuzi yangu, nimeona unateseka, mimi sipendi kuona mtu anateseka, nimekuonea huruma, utanisamee bosi. Bibi yuko njiani anakuja, anakuja na huyo mtaalamu mwingine pia, nimwambia waje, wanakuja hapa kuja kukusaidia. Mashaka nikasema umepata wapi pesa na yani nauli, ruksa, nani amekuruhusu? Amekuruhusu nani? Unamjua mke wangu wewe? Mke wangu ni mtu ambaye anamcha Mungu, mke wangu ni mtu ambaye anamjua Mungu. Uganga ufanyike hapa? Haitawezekana. Amekuruhusu nani? Mashaka nasema, huyu binti akanambia, bosi, naomba unisamee, mimi nimefanya kwa mapenzi tu na tayari wapo kwenye gari unakuja. Mashaka nasema, nakumbuka nilitulia, lakini nimepaniki kwelikweli, kwa sababu siamini chochote katika haya. Naamini ni mambo na shida zitaongezeka tu, siamini kama kuna nafuu ama kuna mabadiliko yoyote. Haya anatueleza rafiki anaitwa Mashaka kwenye safari na maisha halisi yale ambayo ameyapitia. Natamani uendelee kunisikiliza taratibu, nami nakupeleka kwa utaratibu zaidi ili uweze kuelewa hii simulizi. Kasimulizi kagumgumu, lakini naamini sasa unaanza kukaelewa, si ndio? Na ndio lengo langu, natamani uielewe. Hata mimi pia wakati Mashaka anasema na mimi haya kwangu alikuwa ni mazito, nilikuwa sijui nichukue lipi nishike lipi kuja kusimulia, lakini taratibu nilianza kuzoea. Karibu nayo utazoea. Mashaka anasema nakumbuka huyu dada binti wa kazi hapa kanielezea wako tayari wanakuja. Mashaka anasema kweli nipo hapa. Majira yote nilikuwa nampigia mke wangu simu, wala hashiki wala hapokei. Mashaka anasema nilimwambia binti, sasa chumba Wageni watakaa wapi? Maana umefanya ghafla sana, nampigia mke wangu simu naona hapokei. Sijajua. Hebu andaa sehemu. Mashaka anasema huyu binti aliandaa kwa ajili ya kuwapokea wageni. Mashaka anasema na hatimaye bibi yake, nakumbuka alikuwa ameongozana na bwana mmoja ambaye yeye anatembea kama kwa kuchechemea hivi. Yeye ni kama ana shida ya mguu kidogo. Wameongozana na huyu bibi. Nakumbuka wamefika hapa. Mashaka anasema huyu bwana yeye anatembea kwa kuchechemea. Nikizungumza kuchechemea nafikiri tunaelewana. Lakini nakumbuka alinipa pole. Alinipa pole akaniambia leo tumeingia huku chumbani kwako. Kwa mara ya kwanza tumefika, tumefikia sebleni, tumepitishwa mpaka huku ulipo, pole sana. Nyumba nzuri lakini huwezi kukaa sebleni. Nikamwambia ndio hivyo ndugu yangu, mitihani. Akaniambia inakwisha hiyo. Inakwisha, mbona unapona? Umewahi, utapona. Mashaka anasema nikamwambia unajua mimi ninaumwa nini? Mtu akasema tunafahamu. Huyu binti anayefanya kazi hapa kwako, mimi ataniita mjomba. Huyu niliyekuja naye hapa ni bibi yake na huyu binti. Mashaka anasema nikamwambia okay, mimi huyu ni mamangu mdogo, ndio huyu hapa. Mashaka anasema nikamwambia sawa sawa. Sasa nilikuwa nahitaji kitu kimoja, inabidi tuanze kazi leo leo. Mama kwenye hii nyumba yuko wapi? Mashaka anasema nakumbuka huyu bibi akampokea, yani akaropoka, akazungumza. Akasema namuuliza mama wa hii nyumba wakati hajafurahi hata sisi kufika. Mashaka anasema nilishtuka. Nikamwambia umemwona? Bibi akasema hapana, inaonyesha tu atakuwa hajafurahia sisi kufika hapa. Mimi naona tu atakuwa hajafurahi. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini hajafurahi nyinyi kufika wakati mimi ni mume wake na kwenda kusaidikika na kwenda kusaidiwa? Huyu bibi nakumbuka akasema, wewe si mume tu mume wa kukaa hapo kitandani. Wako wanaume amewapata huko. Hakupendi wewe tena. Mashaka anasema huyu bibi nakumbuka anazungumza vitu vinamtoka, mimi nashangaa. Nikamwambia wewe umejuaje? Nakumbuka bibi alinyanyua picha akaniambia ninavyomuona huyu. Mashaka anasema hii ni picha ambayo ilikuwa pale sebleni ya mke wangu. Huyu bibi naona alichukua, ina maana tangu amefika yuko nayo, mimi sikuwa nimemtazama, kumbe ameiweka huku. Kwa wakati naongea sasa ameifunikiza. Kwa wakati sasa ananiambia kwa mtu huyu, nikagundua kumbe amebeba picha. Mashaka anasema nilishangaa sana. Ndio, oh, muda wangu umekimbia. Yes, sasa hapa natamani kwa leo ni kwame hapa, tunatamani kusonga mbele zaidi lakini muda wetu umekimbia kama kitu kadogo dogo. Mambo ni mengi pia, natamani kesho tukutane hapa kuweza kumsikiliza zaidi Mashaka anatueleza nini Pengine nini kitatokea ama nini kitaendelea kwa hawa wageni ambao binti wa kazi yeye ametoka mikoa ya kusini na ndo huko hawa ndugu hawa mabwana wametoka huko na wamekuja kwa ajili ya kazi moja kumsaidia huyu, na ni kwa sababu ya mapenzi na upendo wa huyu binti alionao juu ya bosi wake huyu, kwa sababu mke wa Mashaka amebadilika, haonyeshi kumjali tena mumewe na haonyeshi kwamba kuna haja ya kusikiliza shida ya mume wake. Ni nini kinaendelea hapa? Mimi sifahamu, natamani kwelikweli kupata kujua. Ngoja tupate hiyo kesho zaidi, tu na subra. Mungu atupe nafasi, yes, atupe kibali cha kuiona kesho, then tukutane hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuweze kujua yapi zaidi Mashaka anatamani kutueleza. Yes.